Nimewataja hao kwa mfano, nikianza na Geoffrey Nyange Kaburu. Alikuwa ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini Aveva alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Nafahamu nyinyi wote ni mashahidi, walipata matatizo gani ikapelekea mpaka kupelekwa jela Keko. Miaka 3 wamefungwa, wamepelekwa miaka 3 kwa sababu ya kutokuwa waaminifu katika klabu ya Simba, na serikali waliliona hilo wakaamua kulinyoosha jambo hilo. Lengo nini? Ni kutaka uaminifu, ni kutaka viongozi waadilifu katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Hili la kwanza. Lakini la pili, nikisema wanatumika ni kwa maana nyinyi wote ndugu waandishi wa habari mnanifahamu mimi. Nilikuwa naitwa Dogo Macho, lakini sasa hivi naitwa Macho. Nimefanya kazi vizuri na nyinyi kwa ushirikiano mkubwa, na nilikuwa ninapambana kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri katika klabu ya Simba nikishirikiana na nyinyi. Hawa watu mimi nawafahamu, kuanzia Ustazi Masudi, kuanzia na kaka yangu Ramadhani Hamisi Don King. Ustazi Masudi sisi tunamfahamu sana, na sisi tuna ushahidi wa kuchukua pesa. Hiyo ndio mfumo wake, sisi tuna ushahidi, huyu ndo utaratibu wake, na mimi nimekaa naye sana, sio kidogo. Lakini pia mimi ni mwanachama wa tawi la Mpira Pesa Magomeni, nimefanya naye kazi vizuri sana, ni mwenyekiti wangu, kwa hiyo namfahamu vizuri sana, na kwa ushahidi, hata kamera pale wamerekodiwa. Wao mifumo wao ndio hiyo ya kuchukua hela, lakini ukifika wakati wake kila kitu kitawekwa wazi. Lakini tumekiweka wazi kwa udogo ili waandishi mpate kufikisha, wafahamu kwamba huyu mtu na wenzake ni watu wa aina gani. Wanapenda sana kutumika na kuleta vurugu katika klabu ya Simba. Nyinyi ni washahidi. Mimi nilikuwa ninapambana sana kuhakikisha kwamba klabu inakaa sawa, na mimi nilikuwa ni muumini sana wa kupambana katika mapambano. La pili ni kuhusu Murtaza Ali Mangungu, si ndio hivyo? Ni kweli katiba ya Simba tumeipitisha wanachama wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti ambaye tuliomchagua sisi wanachama wa klabu ya Simba. Mwenyekiti Murtaza Mangungu anapokwenda kwenye bodi, Salim TRY Again ndio mwenye kuongoza kila kitu katika vikao vya bodi, na Salim ndo anakuwa top kama katiba yetu tulivyoipitisha. Lakini Murtaza Mangungu anapokuja huku kwa wanachama, Murtaza Mangungu ndo anakuwa sei kwetu sisi, na ndo maana tumemchagua kwa kishindo kuiongoza klabu yetu ya Simba Sports Club kwa kula alizopigiwa 1500 na nchi nzima wanachama wamehudhuria katika ukumbi wa mikutano wa JK. Lakini wanachama hawa sita wanatusikitisha kwa sababu ukisema umchambue Ustazi Masudi, sekta yake kubwa ilikuwa katika uganga. Sasa bodi imeziba mirija, na nyinyi ni mashahidi, serikali inatuma maodita, kwa ajili ya mambo ya kukagua mambo ya hesabu. Hivi leo anapokuja mkaguzi pale aone imetoka milioni 3 umempa Ustazi Masudi ya uganga, hivi auditor ataelewa kweli? Maana nimesema niongee wazi ili jamii ya wanasimba ifahamu kwamba huyu mtu anapigania nini na anataka nini katika klabu ya Simba.